Keti kama zamani, haelewi, hana ile hamu ya kusoma, hali chakula, kila akila anatapika.
Kwa jina la Yesu Kristo nafungua maisha ya familia. Kuanzia huyu mama napitisha nguvu ya Mungu akufungua macho, mikono, kuondoa ajali na nguvu ya Mungu kwenda mpaka kwa huyu mtoto Belinda. Haraka! Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pesa. Alafu wewe muonea huyu. Kwa nini unamuonea? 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 Weka hapa, weka hapa, weka hapa. Fire! Fire! Free! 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 Haya, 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 achia uchumi wake, haya, achia uchumi, achia, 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 uchumi, achia, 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 achia mambo yake, achia, achia pesa zake, achia mikono yake inyooke sasa, achia mikono yake, achia pesa zake kwenye mikono, achia, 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 achia moto. Achia kwa jina la Yesu, achia, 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 mighty name of Jesus, mighty name of Jesus, mighty name of Jesus, mighty name of Jesus. Achia, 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 live, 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 achia, achia, uchumi, unanyang'anya uchumi, unanyang'anya shetani mapesa zake, unanyang'anya shetani vitu vyake. Leave now, leave devil, leave, leave. Namweka huru, akabidhi pesa zake, akabidhi hela yake, akabidhi hela yake. Achia pesa, achia pesa, achia mkono wake, achia uchumi wake kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia uchumi, achia, achia, achia pesa, achia pesa in Jesus name. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia kwa damu ya mwana kondoo. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Pesa, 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 uchumi wake, ay, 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 ay. Uchumi wake, uchumi wake, uchumi wake, uchumi wake, uchumi wake, achia, achia, achia. Jesus. Mungu anakuondolea ile pepo la uchungu. Mapepo ya uchungu, maana amezuia. Ulikuwa upokee 800,000. Imezuia pepo la uchungu. Kwa sababu toka. Itoke hiyo. Inua hiyo pesa. Jesus. La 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 la. Le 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 le. Le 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 le. Mama, mambo yako mengi sana yanafuatiliwa. Naona kumekuwa na watu wengi ambao wanafuatilia maisha yako. Na si tu kwa sasa hivi, ni muda kabla harusi ambayo ilikuja kutokea, ni muda. Na kitu ambacho pia kuna inawindwa sana, wewe ni mwombaji na naona kuna nguvu ya Mungu ndani, na Mungu anaweza kukufunulia vitu kwenye ndoto sana. Sasa shetani pia amekuwa akiwinda sana, kwa sababu unaona vitu unakimbia kwenye maombi. Ukiona kitu kimbia kwenye maombi. Sasa shetani anakukazia hapo na ushikilia hapo. Kuanzia leo acha mikono yako, acha vitu vyako, achia, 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 haya, haya, acha, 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 haya, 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 acha, acha kabisa kila kitu, kila kitu, kila kitu. Usiufuatilie tena. Toa hiyo kitu na takataka yote ya kuzimu. Toa! Toa hiyo takataka. Toa hiyo takataka. Toa hiyo takataka. Toa hiyo takataka kwa jina la Yesu. Achia! Achia. Umekaa kwenye tumbo, toa, toa, toa. Toa kwenye tumbo, toa kwenye mikono, toa kwenye mwili wote. Na kata hiyo kamba ya kuzimu. Zako zadumu milele na milele. Amina. Nisomee sasa.
Alikuwa na huyo mwanamke mmoja, jiandae, mwambie jirani jiandae sasa mambo yanyooke vizuri. Nakwambia mtoto wa neno na maombi. Nakwambia ambao umekuja hapa. Wale watu wa Kimnya, wale watu wa kule Kijenge, watu wa kule Usa, watu wa kule maeneo mbalimbali. Leo nakufanyia maombi ya ajabu sana. Maombi ya kunyooshwa vitu. Sasa ninapoanza, hata kama kitu ni ngumu kiasi gani, nilikuwa nimekaa hapa ndani ofisini kama Mungu anazungumza. Nikawa nasema hivi. Nikashangaa tu ya Mungu analia ndani yangu naomba. Nikashangaa nasema hivi ni nini ngumu ambayo mimi siwezi kufanya? Hivi Mungu anaweza akakomoa mtu kuto kumbariki tu kidogo. Kwa sababu kwanza anachojua Mungu hata akikupa chochote si hasara kwake. Kwa hiyo sio mwanadamu, maana mwanadamu yeye anajua nikimsaidia mtu akivuka hapa yeye atapata kama hadi fulani. Lakini Mungu hata yani chochote, yani yeye hawezi kupa. Yani nikafikiria vitu vingi nikaanza kulia. Waamini tu mimi nitawabariki moja kwa moja na leo mambo yao yataenda kunyooka. Nilikuwa nimekaa na shangaa hiyo nguvu inanisukuma. Kwa nini mtu asibarikiwe? Labda Mungu atapata hasara. Hakuna. Labda Mungu labda ikupa ile ndio atafilisika. Nikaanza kuwaza mpaka watu wengine ambao ni matapeli, waganga wa kienyeji wana vitu mbalimbali. Pamoja na kwamba Mungu anawafahamu kwamba wanaologa, wanakula nyama za watu, lakini bado wana baraka fulani. Hata kama walipata kwa njia yote, lakini kila kitu ni cha Mungu. Maana yake Mungu angeweza kuwanyang'anya. Sasa nikawa na mimi, je, mtu wa haki wa Mungu inakuwaje? Nasema hakuna neno gumu. Nikawa nalia, nikawa naomba, nikawa naomba, nikawa naomba. Akaniambia waambie ninaenda kunyoosha mambo ambayo yamepinda pinda. Na mambo yako ambayo yamepinda pinda Mungu anaenda kunyoosha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hebu ngoja tuone, ngoja tu andiko hilo. Hebu ngoja tu. Nataka sasa tuanze sakata hilo la maombi.
Nitasoma katika jina la Yesu. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wadhaifu muda wa miaka 18,
Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo la udhaifu kwa muda wa miaka 18.
naye amepindana,
Naye amepindana. Huyo mwanamke
hawezi kujinyoosha kabisa.
hawezi kujinyosha hivi, amepindana. Yesu akamwita.
Yesu alipomuona alimuita, akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako.
Akamwita. Ndio. Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Angalia. Hajamwambia hata hiyo nani, anamwambia kumbe alijua ni udhaifu pepo. Kwa hiyo alimwambia wewe pepo udhaifu, haya mwachie mama. Huyo mama akasimama. Acha tu inatosha, maana ataendelea kusoma. Huyo mama alipoombewa na huyo Yesu kwenye maombi, alipofanyiwa maombi tu, yule pepo la udhaifu likamtoka yule mwanamke. Baada ya pepo la udhaifu kumtoka, akasimama wima, akasimama sawa sawa. Sasa hapo ndio watu wakashangaa, ina maana kumbe huyu mama anaweza akasimama. Ina maana huyu mama kumbe anaweza kawa tu hivi kawaida kama mtu mwingine. Lakini lishazoeleka, wewe miaka 18 unakaa na jirani yako anakuonaga tu uko hivi. Atategemea tena utabadilika miaka hiyo yote. Miaka 18. Si anajua ndio yuko hivyo. Amepinda yule mwanamke ni hivi tu. Anaenda kuchota maji huko hivi. Anaenda kuokota kuni, anakuja na kuni yake huko hivi. Anapiga akiwa tu hivi kwa sababu amepinda. Kilichompindisha pepo la udhaifu. Akamtia udhaifu wa mgongo. Akamtia udhaifu wa macho kutokuona vizuri. Akamtia udhaifu wa uchumi kutokwenda vizuri. Akamtia udhaifu wa kudharauliwa na kukataliwa. Akamtia udhaifu wa mguu. Akamtia udhaifu wa tumbo tu kila siku kuuma. Akamtia udhaifu. Mapepo ya udhaifu. Kwa hiyo unapotazama hata watu, kumbe shida walizonazo ni mapepo, pepo la aina hiyo shida. Pepo la aina hiyo shida. Kabisa hapa sihubiri. Kwa sababu leo nimesema ni maombi tu. Na haya maombi ya kunyoosha, ya kuchomelewa.
Unajua upako wa moto kawaida, ukisikia moto ndio inachomea vitu kama hivyo. Ukiona vitu vya thamani sana duniani vimeundwa kwa kutumia moto. Hata silaha mbalimbali za atomiki za kutisha, nyuklia na nini. Hata unapoona vitu vinawaka, vinarahisisha mambo, moto. Sasa huyu Mungu naye Biblia inasema ni moto ulao. Na upako ule wa kunyoosha, maana vitu vimepinda namna hii, leo tutachomea inyoke namna hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana Mungu. Ya, haijalishi akili imepinda leo tutanyoosha akili yako. Haijalishi ndio imepinda, tutanyoosha ndoa yako. Chochote kilichopindishwa, hata kama ni miaka 10 na ngapi, hata kama ni miaka 20 na ngapi, lazima leo itanyoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana Mungu. Mwambie jirani yako, mambo yangu leo atanyooshwa. Wangapi wanamaanisha kabisa, wanasema leo nikiguswa tu na hii mafuta, mambo yako yanaenda ku. Mwingine amepinda hapataki yeye kazi, amekaa tu. Leo na kunyoosha unaenda kupata kazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana Mungu. Mwingine ana biashara hapataki mteja, anakaa tu hivi. Anasema Bwana Yesu uko wapi? Penzi wangu rafiki, njia gani amekwenda, nitamuonaje mimi? Ningekuwa na mabawa ningeruka upesi mlimani mwa bondeni kumtafuta Bwana wangu. Wewe unaangalia angalia, hujui yuko wapi. Bwana, ndio maana uta ngoja niende mlimani nikaombe. Ai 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 ai. Ngoja niende kikundi fulani nikaombe. Wewe. Ngoja niingie sehemu fulani sijui nikafanyiwe sijui hivi. Hapana. Ngoja niingie sijui sehemu fulani hata nipigwe hii kichwa fa. Utafanyiwa vyote, lakini kinachotakiwa ni neno moja. Uamini alafu upako wa moto. Hauhitajiki mambo mengi. Uamini upako wa moto. Ukishaamini tu upako wa moto utashangaa unachomewa. Hata kama ulikuwa uko chini sana unachomewa, unachomewa, unapanda juu namna unapanda, unapanda, unapanda. Hata kama utakuwa ulikuwa umedorora, oh, upako wa moto unatakasa, unapitishwa kwenye moto. Halafu unatoka uking'aa kama dhahabu namna hii. Hey, somebody say fire, ya, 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 ya. Kila kitu leo kitanyooshwa. Kila kitu leo kitanyooshwa. Uko tayari? Muulize tena. Nini imepinda? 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 Wewe umetoka wapi? Wewe umetoka wapi?
Nimetoka Njiro.
Chiro. Na naona unaenda kweli kwenye maombi mara kwa mara sana.
Eh. Sana.
Na naona kuna pepo fulani na kutumikisha na liko ndani na hajawahi kujua. Na ndio linakupeleka linakupeleka linakupeleka. Leo nitaliondoa. Alafu utashangaa mambo yako yote yataanza kunyooka.
Amina, asante. Napokea.
Shule ni ipi?
Shule.
Uko karibu na shule au shule? Umewahi kufanya kazi shuleni?
Ah.
Shule. Nani anaona shuleni? Kazi shuleni. Fanya kazi shuleni. Naona ukienda kwenye maombi, kitu cha kwanza unaenda chooni.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Ni kweli?
Ni kweli.
Yeye naona ukienda sehemu, si eneo kwenye maombi sehemu fulani, kanisa fulani. Ukifika unaingia kwanza, sehemu ya kwanza ni chooni.
Ni kweli.
Na hata leo ulipokuja unawezekana umeingia hapa chooni mara kwanza.
Ni kweli.
Jamani. Unajua yuko wapi yule mtumishi? Ndio huyo eh? Ni kweli?
Ni kweli. Nimefika tu hapa.
Eh? Wewe ni mara ngapi kuja hapa?
Nikauliza Yesu yuko wapi? Mara ya kwanza. Saidie baba.
He. Ngoja nisianze maana nikianzia hapo hiyo mafuta tutaikosa. Njoo, njoo. Mlete haraka. Hivi na maana ni kweli kweli?
Kweli.
Wewe umewahi kutathmini kwa lakini wewe uko tu nani mzuri? Kwa maombi. Naona maombi kweli kila mara.
Ni kweli.
Safi na de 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 du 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 du.
Kweli.
Si ndio eh?
Ni kweli.
Najua sasa nimalizie. Unajua kule Kimnya tulienda juzi tukawa tunasema majina ya watu wengine wakachukia kule. Kwa nisema na D D D D B B B D D. Naona ni maeneo mbalimbali ambapo anaenda anatafuta msaada na vitu vingine vimeshatokea vingi tu. Kuambiwa vitu, kutolewa vitu, lakini hakuna kitu kinaenda.
Ni kweli, ni kweli.
Maisha yanakaa vile vile tena ndio inazidi kukauka.
Tena ndio yameharibika mpaka tajiri yangu amenikimbia, ameenda Nairobi, nikimpigia simu wala hapokei.
Na amewahi kutolewa vitu ambavyo vinasemekana ndio maisha yake, lakini bado sio hiyo. Leo hii nakufungua kwa upako wa moto na kupaka mafuta ya kunyoosha haya mambo, kwa sababu kinachotakiwa ni kunyooka tu. Kila kitu cha kunyoosha ndio inaenda kusababisha mambo yaende sawa sawa. Lazima mambo yanyooke ili uweze kwenda nawe sawa sawa. Wewe kama mambo yamepinda pinda tu na unaenda kwa sehemu ambayo umepinda. Jesus. Hey! Haya! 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 Acha moto, acha moto, acha moto, acha moto, acha moto, acha moto, acha moto. Upako moto kunyoosha, inafungua maisha yake, inafungua, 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 inafungua. Ah! Inafungua maisha yake, inafungua, inafungua maisha yake, inafungua, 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 inafungua. Kwa jina la Yesu Kristo. Uko huru kuanzia sasa. Nitampaka mafuta ya kunyoosha. Sasa pepo linampeleka mtu, litakuwa linakupa kula tu. Unajua kuna mtu mwingine pepo anamwonyosha, shida yake ni kula kula tu. Sasa huyu amempa kazi. Wewe ukienda tu na akienda hata hakuna kitu anakojoa pale. Huyu kitu kwa kaa hapo hamna huyo. Kumbe una pepo fulani linamtekea tu maeneo ya chooni tu. Asipokee vitu. Na ni mhudhuriaji wa maombi ya kutosha. Lingine ni yani kuna namna yake anampindisha. Na ndio maana unakuta mpaka watu wengine wamepinda, mpaka hata mapasta wamepinda, mpaka maaskofu wamepinda, mpaka viongozi wanapinda. Nao unapinda kwa sababu maisha si ndio hiyo. Haya mapepo ya kupindisha anakuingia tu unapinda. Wewe muulize ya wewe umepindishwa wapi? Muulize kabisa umepindishwa wapi leo ili unyuchomelewe? Muulize ndani. Maisha yanapinda. Na maeneo ambayo yataanza kurekebishwa sana ni maeneo mawili makuu: uchumi, ndoa. Umepinda ndio hapo naona unalialia tu umepinda hapo. Leo nanyoosha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wangapi wako tayari kulipuka waseme sasa inanyoka? Sasa inanyoka. Sasa inanyoka. Sasa inanyoka. Mama watu yuko hivi. Hebu sasa sijui ukimwambia niangalie sijui anafanyaje. Sasa amepinda hivi. Na ukifuatilia katika Marko 9 kuanzia mstari wa 14, kuna mtoto alipelekewa wanafunzi wa Yesu akawa anakemea pepo. Wakawa wamemkemea pale pepo aondoke. Yesu akaja, mnakusanyika nini? Akasema mwanangu nimemleta ana pepo bubu. Hawa jamaa wameshindwa kumwombea. Sasa mtu ni bubu lakini ana pepo bubu. Kwa hiyo pepo ndiye anaingia alafu anatengeneza ububu.
Na ndio maana alipokemewa pepo la ububu mtoto akasikia. Kwa hiyo pepo la umaskini, pepo la ububu, pepo la upofu, pepo la udhaifu kwenye miguu, pepo la hali fulani, malaria, HIV, hali yani hiyo tu yoyote, kuna pepo ambaye anasababisha. Ngoja niseme nyuma ya tatizo kuna nguvu inayosababisha hilo tatizo. Yaani hapo sema labda una ugonjwa fulani, nyuma ya hiyo ugonjwa kuna roho, kuna pepo. Kwa hiyo ile pepo ndio limetengeneza hiyo hali ulionayo. Nyuma ya ububu kuna pepo bubu, ndio ukatengeneza ububu. Alafu anasema mara kwa mara anamtia kwenye moto. Kwa hiyo nyuma ya moto kuna pepo ambayo inasababisha moto kwenye maji. Aha. Alafu anasema na kusababisha mpaka kukonda. Kwa hiyo ile kijana mpaka alikonda. Kwa hiyo hapa hapo kuna pepo ndio amesababisha mpaka kukonda, ndio amesababisha mama kapinda. Na maombi ya namna hii tunapoingia lazima uwe na ufahamu, kwa sababu watu wengine wanapofunguka sije ukawa unachukua ile shida ya watu wengine. Kwa sababu mtu anaweza akapigwa, mtu mwingine anakuwa na hasira, anasema kwa nini kweli nimepinda? Kwa nini kweli nimepinda? Kwa nini kweli nimepinda? Akawa anaomba kwa ujasiri, anasema sasa ule mtu anapokataa, yaani anakataa ile hali, ukashangaa unasema Bwana Yesu asante. Asante. Yale mapepo yaani unatakiwa ukilipuka unalipuka. Unalipuka. Yaani ukiona watu wanatoka, toka na wewe. Sema nakataa kupinda. Sema nakataa kupinda. Sema nakataa kupinda. Sema nakataa kupinda. Wa baba, maisha yanapinda mapepo tu. Sasa ukitaka yanyooke, wewe ingia kwenye maombi. Ya haya maombi yalenge kuondoa ule udhaifu au yale mapepo ya udhaifu ili maisha yanyooke namna hiyo. Umejipata vizuri? Umejipata vizuri? Umeona type yako? Umeona hali yako? Unaipenda? Au kuna vitu vimepungua? Haya, kuna vitu vimepinda. Sasa nataka sasa hivi uingie kwenye ufahamu wako useme okay. Kwa hiyo kumbe hali hii ya kudaiwa ni mapepo yamekuja akanipindisha kwenye madeni. Kwa hiyo pepo amekuja akanipinda. Kwa hiyo nikapinda kabisa kwenye, kwa hiyo niko tu mimi na kwepa watu kwa sababu ya madeni. Kwa hiyo pepo ndio. Sasa huyo mtu ukimkuta kwenye maombi kama haya ya leo lazima atoke. Kwa sababu gani? Hatasema asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Wala hatasema nataka niachie kwa sababu mmenipindisha. Yaani ataingia kwa hasira yote kwanza, anaweza akafanya kitu cha ajabu. Unajua na kitu ambacho anaweza akafanya, anaweza ukamwona bibi hapa amechukua kitenge, wangapi ana vitenge? Ukashangaa bibi kama huyu hapo, huyu hapo. Au sio bibi yule sana? Amefunga kwa sababu amekuwa, kumbe mtoto wangu yule kijana wangu namtegemea, amepindishwa. Ndio maana yuko kwenye pombe. Aha, kwa hiyo ile msichana wangu amepinda, ndio maana yuko kwao. Anakuja kusumbua mama badala akae kwa mume wake. Kwa sababu amepinda, mume amepinda, wote wamepinda. Kwa hiyo akienda hata wiki anafukuzwa tena anarudi nyumbani. Kwa hiyo akiingia kwenye maombi, utashangaa bibi anakanyaga hapa, anaweka mguu mwingine hapa. Sio ile. Unajua kuna maombi yako unayafahamu. Usiombe hapa, usifanye hiyo hapa. Mwambie, muangalie jirani, mwambie usifanye hiyo hapa. Usije ukafanya hivi. Mnaweka na upanga hapa kidogo. Au mnachora hapa. Unakasirika tu kama namba 7 hapo unasema mimi usiangalie mtu, mimi sitaki tena. Yaani hapo ndio kanyagia kabisa. Mguu unyooke, uchumi unyooke. Sijui ni kitu gani unaitamka hiyo kitu inyooke. Nahitaji leo inyooke.
Bwana Yesu, naomba leo ninyooshe. Ninyooshe Baba. Ninyooshe. Ninyooshe. Hebu rudi kwenye ufahamu wako, rudi. Rudi. Angalia nini imepinda, angalia. Angalia tu. Alafu maombi ya hapa yanashabaha. Usifanye mchezo. Tunaona watu wanapotoa ushuhuda. Tena watu ni wengi wana ushuhuda. Kwa hiyo hapa ukija manake ni moja kwa moja ni kwenye majibu. Sasa angalia sasa hivi hapo ulipo. Lenga kitu, usiombe tu kwa sababu unalenga kuondoa nini? Mimi nimepinda kiuchumi. Mimi nimepinda kwa madeni. Mimi nimepinda kwenye maeneo ya ndoa. Mimi nimepinda kwenye maeneo ya familia. Mimi nimepinda kwenye maeneo ya huduma. Uwe na ufahamu kwenye maombi. Usiombe tu kwa sababu unajua kutoa sauti. Hata ndege na wao wanafanyaga hivyo. Wewe omba kwa ufahamu kwamba sina hereni, maana yake nimepinda, sasa nataka hereni. Kwa hiyo maombi yangu yalenge hereni, ya kwamba hereni, hereni, hereni. Mimi nahitaji nyumba, sio tu naomba kwa sababu mimi nahitaji hii hapa, sio tu usifanye maombi ya namna hiyo. Ndio maana unapoteza muda. Unataka kupandishwa cheo. Sasa maombi yanalenga kwamba maana kwenye sehemu ya uchumi siipendi, nataka inyooke. Nataka inyooke. Nataka inyooke. Sasa maombi ya namna hiyo rahisi kujibiwa. Nataka mume wako arudi. Nataka huyo mke wako arudi, sio arudi wapi kama hayupo naye. Sasa hiyo maombi ni haki kujibiwa kwa sababu maombi yenye ufahamu. Hata kama hiyo kitu ni ngumu ambacho unafuatilia, Yesu ni mgumu kuliko wagumu wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Unajua kuna vitu ukisikia mtu mwingine unasema hii haiwezekani. Inawezekana. Nikwambie ukweli. Inawezekana. Wewe tunaona ni ngumu. Leta ufahamu wako. Tunapoingia kwenye maombi, toka kwenye mzaa, toka kwenye uvivu, toka kwenye hali ya kawaida. Uwe na hasira, chukia kile kitu ambacho kipo katika maisha yako ni kibaya, au chukia hiyo hali ambacho au hicho kitu ambacho hauna katika maisha na unataka aje. Sasa sema nahitaji leo. Unajua ndani ya mtu kuna kamba, cheni ambayo ina nguvu sana. Inaenda kama unahitaji kitu fulani, inaenda mpaka kwenye hicho kitu, inazunguka hivi. Kwa hiyo unapofikiri juu ya hiyo kitu, sasa ukiachilia kwa maombi inavuta. Kwa kadri utakavyokuwa unaomba sana inavutwa. Unashangaa ndio mtu analeta ushuhuda. Mimi nilikuwa natamani moja mbili tatu imetokea. Ni imani aliunganisha ile kiu. Hakuwa na mzaa, kile kitu kikavutwa ikaja katika maisha. Uko tayari nyooshe? Uko tayari nyooshe? Bado hajanielewa. Wewe rudi unielewe. Ufalme wa Mungu hujengwa na watu wenye nguvu. Kwa ujumla, onekania familia yangu, onekania biashara yangu, onekania, onekania. Naona watu wengi wanaokuja hapa wamekuja kwa sababu ya shida mbalimbali. Watu waliokuja hapa wamekuja kwa sababu ajira haijakaa. Wengine wanafanya kazi kama vile jaribio, wamekuwa wanajaribiwa kwenye maisha kufanya kazi. Oi. Oi. Naona moto wa Mungu umeshuka leo kuchomea. Huo moto naona juu ya kila mtu. Hiyo nguvu naona kwa kila mtu. Hiyo nguvu naona kwa kila mtu. Hiyo nguvu naona kwa kila mtu. Hata kama ni picha, hata kama ni nguo ya mtu, hata kama ni nguo ya mtu, hata kama ni picha ya mtu. Na kuona leo Yesu yuko hapa leo. Upako kuchomelea uko hapa leo. Upako kuchomelea uko. Naona imeshatibuka kule mbele. Naona imeshatibuka kule. Naona imeshatibuka kule. Naona imeshatibuka kule. Naona imeshatibuka kule. Yeah.
Naona kwenye chembe ya moyo inapita. Naona moto unawaka kote. Naona moto unawaka kote kote.
Kwa jina la Yesu.
Nitaenda kuomba.
Yes.
Nitaenda kuomba.
Yes.
Nitaamuru malaika wapite.
Kwa jina la Yesu.
Nitaamuru malaika wapite.
Right now.
Hao malaika watapita, wataletea watu huku mbele.
Yes. Right now.
Malaika wako hapa ni wengi sana.
Yes.
Malaika idadi yao ni sawasawa na idadi ya maneno yanayotoka kinywani mwangu. Idadi ya maneno yanayotoka kwangu ndio idadi ya malaika. Nitawachilia, watakuja hapo ulipo dada.
Right now.
Utashangaa unaletwa.
In the name of Jesus.
Utashangaa unakuja.
Right now.
Utashangaa unanyooshwa.
In the name of Jesus.
Niandalieni mafuta, niandalieni mafuta. Naomba mtu mmoja andae mafuta.
Moto na moto lao, moto lao.
Walete tu, walete tu.
Yesu prokota paradi.
Leo haya maombi.
Yes.
Leo haya maombi ni zaidi.
Raka. Lezu.
Maana wewe mwenyewe ni kiu tu unayo.
Arubu. Yes.
Moja, hao malaika.
Yes. Malaika.
Moja, hao malaika, yes.
Angels. Rubu.
Mbili, tatu, nne, tano, sita, saba.
Angels. How?
Haya, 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 haya. Lete, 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 walete, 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 walete. Haya sasa, haya sasa. Wanuka sasa maana malaika wamevamia, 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 wamevamia malaika, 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 malaika. Walete, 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 walete. Malaika, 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 walete, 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 sogeza, sogeza mbele. Pita, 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 malaika wa moto. Malaika wameingia kule nyuma. Malaika wameingia kule nyuma. Malaika wameingia kule nyuma. Kule nyuma. Jamani, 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 jamani.
Inua mikono yako. Inua kabisa. Yes. Watu wamekuja wanahitaji kumwona Mungu. Mungu, watu wamekuja kwa ajili yako. Yesu, sisi watu wako tuko kwa ajili yako. Watoto wako wamekuja hapa. Wanasema hapa upo. Wamesikia uko hapa. Na mambo yao ni magumu kwenye biashara, kwenye maisha. Wakaja hapa. Wengine wanalia, wengine wanataka kuharibika kwenye maisha, lakini wakasema uko hapa, wakaja. Oh, waonekanie leo. Oh, waonekanie leo, maana mioyo yao imechoka.
Jesus. Kwa jina la Yesu.
Inua mkono wako watu wote.
Jesus.
Wewe dada njoo hapa. Wewe hapa ambao kuna mapepo yako tumboni. Weka mic, mpe mic, mpe mic. Hebu mwache, mwache, hebu mwache, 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 kuna malaika wa kutosha, mwache. Malaika wako kila sehemu, namba 7 na malaika 7. Hakuna sehemu anaweza kupita. Popote nimesha hakuna. Simama. Simama haraka. Wewe ni nani? Wewe. Wewe mwache, maana atapita popote. Nimeshamteka. Hakuna mahali pepo anaweza kupita hapa. Wewe ni nani? Wewe unaitwa nani? Nikija hapa ni ukamata wewe pepo. Sema haraka, unafanya nini ndani yake? Eh? Nani wewe? Nani? Nani? Sogea, sogea, sogea. Simama juu, simama juu. Simama juu. Simama juu. Njoo hapa. Njoo hapa, malaika mlete hapa. Malaika mlete hapa. Malaika mlete hapa. Na hii nataka nifanye kazi kwa watu hawa 600. Hapa.
Ninasikia moto unawaka.
Yesu wangu. Usimzuie, usimzuie. Usimzuie. Na utulie, nataka utulivu, nataka uje hapa. Hapo. Hapa. Unafanya nini ndani yake? Unafanya nini ndani yake? Kuanzia leo nimekufungia. Huru. Tayari. Mleta hapa, achie, mwachie. Haya, njoo. Njoo hapa. Njoo hapa. Mwachie, mwachie. Mtengenezee mpango basi. Haya. Wewe ambao unapiga kelele. Wewe ambao unapiga kelele. Wewe ambao unapiga kelele, wewe pepo. Simama juu, simama juu. Simama. Simama juu. Kuja hapa. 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 Nitakuja nikushuti hapa. Kuja hapa. Njoo hapa. Wewe nani? Wewe ni nani? Kimya, haya punguza sauti. Sitaki kusikia hiyo sauti. Wewe ni nani? Ha? Hiyo kelele unampigia nani? Aha, nani? Nani wewe? Wewe ni nani, unafanya nini? Bado hujaelewa eh?
Ruhusu malaika kushughulikie. Wewe ni nani unafanya kazi ndani yake? Msogeza hapa siongee. Sogeza hapa siongee. Haya, wewe nani unafanya kazi? Nani? Eh?
Aliwekewa na bibi yake.
Ana tengeneza maneno.
Waliwekewa na bibi yake.
Aliwekewa?
Na bibi yake.
Ongea lugha inayoeleweka.
Waliwekewa na bibi yake.
Aha, ili kufanya nini? Aliwekewa na bibi yake ili kufanya nini?
Wafanikiwe.
Wafanikiwe. Kwa hiyo wewe ni mganga, ni pepo na kiganga. Eh? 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 Na umeshafanya mangapi ndani yake? Mengi. Mengi. Eh? Mengi. Simama, simama. Simama, sogea, sogea, simama. Simama. Simama juu. Simama juu. Simama hapa. Ehe. Umeshafanya mengi. Umeshafanya mengi. Sasa nataka leo uachilie, maana leo ni siku ya kunyooshwa. Achia kila kitu. Nitahesabu mpaka tatu. Ya tatu mnaenda kujipigiza kwenye mlima, mlima mkubwa. Kutoka hapa mnaenda kujidondosha kwenye mlima mfe wote. 1, 2, 3. You are free. Wewe, njoo hapa. Sogea, usimshike, sogea. Hapa kuna malaika wanafanya kazi. Njoo hapa. Njoo hapa. Simama haraka. Wewe usimguse. Wewe usimguse. Sogea, kaa mbali naye. Malaika namba 7, naomba malaika moja amshike hapo kwenye tumbo, alafu atoe utumbo nje. Angalia, angalia. Utumbo, toa utumbo tu, toa utumbo. Toa utumbo, toa utumbo, toa utumbo, toa utumbo. Hawezi kukimbia, hawezi kukimbia. Hawezi kukimbia, hawezi kukimbia. Malaika, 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 malaika. Huyo, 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 huyo. Huyo, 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 huyo. Wewe mwache, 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 wewe mwache, mwache, mwache. Malaika, huyo, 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 huyo. Mlete, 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 mlete. Wewe usikimbie, wewe usikimbie. Usikimbie, usikimbie. Mwache analetwa na malaika, yuko hapo. Wewe subiri. Wewe. Weka kitu changu kwenye nafsi yake. Dakika hii. Huo uchungu. Huo uchungu. Huo uchungu. Huo uchungu. Anatoka kwenye mkono moja kwa moja. Hata kwenye mwili wake. Leta maji ya birika. Leta mikono yako. Leta hiyo mkono. Fanya hivi mikono. Nawa hizo mikono. Natakasa mwili wako, naondoa hiyo ngozi ya nyoka. Oh. Naona baada ya siku tatu Mungu ataondoa hii ngozi ulionayo ya nyoka, kuna ngozi nyingine inaondoka. Naona mpaka kwenye sehemu mpaka huku chini. Mungu anaenda kurekebisha mwili wako wote. Wiki siku tatu, 3 days, you are free.
Yala ashukoki eseriani tiang wenkidimata nindim ataretokinye kewon ashu alo aibelekeny. Adolta enkerai ino nabo, olayioni obo iyata, olayioni obo iyata.
Ee. Aata ntoyie kake etapong'o duo moruak.
Kwa hiyo una wasichana lakini kijana wa kiume ni moja.
Ee.
Okay. Naona ana kitambi.
Lolo etii alo nkurman kake metii peyie epaul.
Naona ana kitambi. Kai etiu nkonyek idol sidai? Dol kidolta?
Ai maa ninye nainyala doi akainyalita tukul.
Nkonyek.
Kutuk.
Huyu mzee anateseka na ameona na kijana wake tena. Huyo kijana wako hakutambui. Kwani kijana wako anakusaidia?
Maaretoki nyoo maa kaatimiraki netii ang' keton ang' atii.
Amemfukuza kijana wake, amemfukuza. Naona ni kijana mweusi mwenye kitambi kubwa.
Ee.
Anapasua lomo lomoni.
Akeji Lomoni. Ee.
Lomo lomoni. Naona ni mtu eh?
Mee shetani airuko peyie.
Takatifu sana, takatifu Bwana, takatifu Bwana.
Takatifu Bwana, takatifu Bwana, takatifu Bwana, takatifu.
Wa rehema Bwana, wa rehema Bwana, wa rehema Bwana, wa rehema, wa rehema Bwana,
Wa rehema Bwana, wa rehema Bwana, wa rehema Bwana, wa rehema. Uko hapa Jehova, uko hapa Shalom, uko hapa E Bwana, uko hapa, uko hapa Bwana, uko hapa Bwana, uko hapa Bwana, uko hapa Bwana, uko hapa. Mtakatifu sana, mtakatifu Shama, mtakatifu Shama, mtakatifu, mtakatifu,
Takatifu Bwana, takatifu Bwana, takatifu Bwana, takatifu.
Uniguse e Bwana, uniguse Bwana. Umetenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Ametenda maajabu.
Nami siwezi Kwenye mapori, kwenye mapori.
Ajabu, ametenda miujiza, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu maishani mwangu,
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza,
siwezi, siwezi Baba,
siwezi kueleza, nami siwezi kueleza.
Baba, siwezi.
Ametenda maajabu.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda maajabu, Baba,
Nami siwezi kueleza,
siwezi,
siwezi kueleza,
siwezi, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Baba, ametenda maajabu, ametenda miujiza, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu maishani mwangu,
Ametenda maajabu, nami siwezi
umetenda Bwana, siwezi kueleza Bwana, siwezi, oh, siwezi,
siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi. Tenda maajabu, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu maishani mwangu.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda
Ametenda miujiza nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda miujiza nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Bwana Yesu
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza,
Siwezi,
siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Siwezi kueleza. Amenifanya mimi nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Anatenda maajabu. Huyu Yesu
Ametenda maajabu,
siwezi,
siwezi kueleza,
siwezi.
siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake, kombolewa,
Ya Yesu.
Kombolewa na furaha, kupita lugha kutamka, kunionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake, kombolewa, na kombolewa na damu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, nitamwona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu. Na sasa najifurahisha katika rehema yake. Kombolewa,
Kombolewa, mimi mwana wake kweli,
najua
taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atakuja
ili
alipo niwepo.
Kombolewa,
Kombolewa,
na kombolewa
na damu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli,
kombolewa,
mimi mwana wake kweli, nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake.
Nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Mwana Kondoo. Unaweza, weza, niweza. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Unasema wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye
Yes, Lord. Asante. Asante. Mungu ananyoosha mambo yako. Ulishiriki nini? Simama. Kuna watu ambao umewahi kushiriki nao ambao wanaloga au wamefanyaje? Nani ambao unamfahamu? Umfahamu. Kwa sababu wewe ni agent. Na naona sasa Mungu amekusudia kufungua.
Yule kaka ni rafiki yake.
Rafiki yake nani?
Yule ambaye yuko nyumbani anakaga naye na ni agent kabisa, hadi ameshindikana, analala juu ya mti.
Wewe unamjua huyu? Anaitwa nani rafiki yako?
Anaitwa Judy.
Judy? Anafanya nini Judy?
Hafanyi kazi yoyote.
Mnafanyaga nini wote na Judy?
Hatufanyi kitu chochote.
Hamfanyi kitu chochote. Hamjui ulimwengu wa roho. Kwa sababu naona nguvu ya kiajenti fulani ambayo imekaa, japo hujui, wewe unatembea tu, lakini imekuvaa kwa ndani. Joka. Nyoka. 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 Nyoka mwachie. Nyoka. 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 Nyoka, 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 nyoka. Nyoka, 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 nyoka. Nyoka, nyoka, moto, moto, moto. Wakuita moto, wakuita moto. Huyo, huyo, nyoka, nyoka, nyoka. Haleluya. Haleluya moto. Haleluya moto. Haleluya moto. Haleluya moto. Haleluya moto, sawa. Haleluya moto. Haleluya moto. Haleluya moto. Haya, ya, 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 ya. Piga hiyo nguvu ya nyoka, piga, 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 piga. Piga, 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 piga. Agenda. Kwa huyu dada, wajulikane, wajulikane, wajulikane. Haya, haya, piga, piga, piga maisha. Piga, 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 piga. Achia, achia, achia moto. Fire, fire, Nakuua eh? Kwa nini mnamtumikisha yeye bila kujua? Kwa nini mnamtumikisha bila kujua? Eh? Eh? Nikudumbukiza kwenye moto? Nikudumbukiza kwenye moto? Nikudumbukiza kwenye moto? Eh? Nikudumbukiza kwenye fire? Mwacha haraka. Nakata uhusiano, nakata uhusiano, nakata uhusiano. Nakata hiyo chini, nakata hiyo chini, nakata hiyo chini, nakata hiyo chini. Kata, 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 kata. Tayari.
Jesus.
Njoo na wewe. Ulululu. Moto umewaka kwenye miguu kabisa, moto umewaka, umewaka, umewaka. Umewaka, umewaka. Moto, moto, moto. Yeye anaungua, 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 anaungua. Anaungua, anaungua, anaungua. Kichwa, nawasha kwenye kichwa, nawasha kwenye kichwa, nawasha kwenye kichwa, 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 kichwa. Angalia huku, angalia wewe, wewe, wewe. Subiri, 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 ngoja, ngoja. Subiri kabisa. Sitaki utani. Funga macho. Funga macho. Nitakuja nikurukia hapo nikupige sarakasi. Hapa ni pa. Nataka wimbo aimbe mapepo yote. Wakati huyu anaimba wengine wataanza kuimba huko. Nguvu ya Mungu inapita. Yelelelelele. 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 Ngoja, ngoja. Usimshangae kwa sababu kuna hata wewe kuna mwingine kwambia cheza hajui. Yaani pepo huyu maana yake hata popote hajuwahi kucheza. Nimekaoga tu. Kwa hiyo hata yule pepo naye ni jamaa la kule. Sema yote. Kwa nini? Kwa hapa? Na unataka mpaka siku nyingine anataka kujiua kwa sababu ya maisha. Wewe! Njoo hapa. Njoo hapa. Hapa ni wapi? Uko wapi hapa? Uko wapi hapa? Uko wapi hapa? Uko wapi hapa? Hamjui. Uko wapi hapa? Uko wapi hapa? Uko wapi hapa? Aha, kwa namba 7. Kwa hiyo na nyinyi mnajua namba 7? Mnamjua namba 7? Eh? Nyinyi mnamjua namba 7? Ni nani? Ni nani? Sasa kwa nini umekuja kuleta mchezo hapa? Eh? Na waua sasa.